Tuelekee kwenye kaunti ya Machakos. Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi ameshutumu mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule kwa kumkashifu gavana Wavinya Ndeti katika uteuzi wa maafisa wakuu wa kaunti. Akizungumza katika eneo la Mua, Mwangangi amemkemea mbunge huyo kwa kumwelekezea gavana vita kuhusiana na uteuzi wa maafisa hao walioapishwa jana. Mwangangi anasema katiba inaruhusu 30% ya maafisa kuwa raia wa kaunti zingine. Mule amekuwa akimlaumu gavana Wavinya kwa kutoa ajira kwa jamaa ambao sio wakazi wa Machakos na kuwaacha nyuma raia wa kaunti hiyo.
Yule badala ya kuje awafanyie kazi ametoroka. Yule mwingine baada ya kukula unga ni kama anataka kurudisha unga kwanza. So si niwaombe tafadhali, tuwaombe huo mwito wa gavana wetu, huo mwito wa chama chetu cha Wiper, huo mwito wa rais wetu wa watu kuwa pamoja, tuendelee kuwa pamoja, lakini si kuwa pamoja kuwaimbia wananchi, kuwa pamoja kuzungumza masuala ambayo yanadhuru wananchi wetu.